E bwana mtazamaji wa TRM Media, niko hapa tena, ni siku nyingine kabisa, Jumanne tulivu ya tarehe 8 kama sio 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2026. E bwana, leo nimetembelea Kawe na ni siku ya kazi ya kawaida kama ambavyo zimezoeleka siku zingine, lakini cha kuvutia zaidi nimekutana na dada mjasiriamali ambaye ukiangalia mzigo wake ni mkubwa, lakini pia majukumu anayofanya ni makubwa. Sasa nataka nifahamu ni vile anatafuta riziki ama pengine kuna kitu ambacho amekipata kwenye hii kazi, ndio maana anabeba mzigo mkubwa, lakini majukumu ni mengi zaidi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Zawadi.
Zawadi ni mjasiriamali maeneo haya, si ndio?
Ndio.
Hii kazi yako una muda gani mpaka sasa?
Nilianza 2024.
Mm.
Eh.
Na ni kazi yako ya matunda unazunguka hapa Kawe ama pengine unazunguka maeneo yote ya bichi?
Eh, maeneo yote ya bichi.
Mm.
Eh.
Hii kazi kwa nini ilikuvutia nini hii kazi mpaka kuanza kufanya kazi hii, ikiwa pengine wadada wengine tunaona wanafanya kazi ya mama ntilie, lishe sehemu moja wanakaa wanatulia. Kazi yako ni nzito, unabeba mzigo mzito, maana beseni hili kijaa si chini ya kilo 20 mpaka 30.
Mm.
Nini kilikuvutia hasa kwenye hii biashara?
Eh, biashara nilikuwa sina kazi na pia kufanya kazi ya mama ntilie. Ah, mi huwa nashindwa kwa kweli. Kwa hiyo nikaona afadhali nichukue beseni. Dadangu ndo ananifuatiaga matunda, nachukua beseni naanza kuzungusha matunda.
Soko lako la matunda unachukulia wapi?
Buguruni.
Na changamoto zipi unakutana nazo kwenye hii kazi yako ya kuzunguka?
Kwenye ya kuzunguka. Changamoto.
Ama ni mseleleko, upate changamoto yote ile?
Ah, lazima unapata changamoto. Eh, Kama labda wanaume si ndio hivyo, unakuta wanaume wanakuita muda mwingine hata wakuongeshi, waanza kuambia tu hata maneno ovyo ovyo, kwao ndio hivyo.
Ndio kama hivi.
Wewe unajua nakuongesha, kumbe muda mwingine wanakutongoza tu, wala hata wakuongesha, wanakwambia uende. Ukiwakataa kwa nyumba namba, wanakwambia chukua besi lako ondoke, unaondoka.
Bichi mara nyingi ni sehemu ya starehe na watu wanaokuja mara nyingi bichi unakuta wamejitafuta na hela zao za matumizi na vitu kama hivyo. Unawezaje kushinda vishawishi vya wanaume ambao unakutana nao huku bichi?
Nashinda tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Eh, Mungu ananitia nguvu. Eh, bila Mungu kweli hauwezi.
Lakini kwenye kupita pita kwako kuna mtu ushawahi kumuelewa bichi?
Bichi? Hapana.
Eh?
Sijawahi.
Yaani bichi zote hujawahi kumuelewa hata mmoja?
Sijawahi kumuelewa hata mmoja.
Eh.
Sijawahi hata mmoja. Sijawahi.
Una mchumba ama pengine ni vile tu hujaamua?
Sina mchumba. Eh, sina mchumba mimi.
Pengine labda kazi yako hii sasa, malengo yako ni yapi? Na umeniambia umeanza hii kazi toka mwaka 2024, tukiangalia sasa ni karibia miaka 2, imekunufaisha nini na malengo yako ni yapi hasa unavyoendelea kuifanya?
Napoendelea kuifanya, nilikuwa nataka nifungue biashara labda nikae sehemu moja. Eh, sema tu ndio hivyo, hata huko nyumbani kwetu na muda mwingine nahangaika labda ndugu zangu, wadogo zangu, nakuwa natumia hela kidogo, bado sijafanikisha malengo yangu. Eh.
Kwa malengo yako mara nyingi yanakwama kwa sababu ya kuwasaidia ndugu.
Eh, muda mwingine kuwasaidia. Eh, changamoto mbalimbali hata mimi muda mwingine unaumwa. Eh.
Okay, lakini pia biashara yako hii ya matunda unapopata labda faida kubwa zaidi kwenye hii biashara yako, mfano kama beseni moja kama hivi likiwa limejaa, ni kiasi gani unaweza kupata faida?
Faida ya 10,000 na mwingine 8,000, 9,000.
Na unauza kwa siku ngapi?
Kwa siku moja.
Siku moja. Siku za katikati kama hivi Jumanne bichi haina watu, ni pakavu, unauza shilingi 8,000 10,000?
Hapana. E, nauza shilingi 6,000 kwa sababu watu wengine kama siku za weekend Jumamosi ndio huwa nauza sana na Ijumaa, lakini siku ya Jumatatu na Jumanne huwa ni ngumu.
Uliongelea habari za Mungu ndo nakusaidia kwenye kushinda changamoto za wanaume.
E.
Unamtumikia Mungu ama pengine ni imani tu kwa sababu unajua Mungu yupo?
Anamtumikia Mungu.
Unamtumikia Mungu.
E.
Unasali dhehebu gani?
Mimi ni mwejiti.
AGT.
Ndio.
Kanisa lipi?
Kuliko kule chini kupita kwa Mamposa kule kwenye kanisa jipya la Mamposa kupita kule mbele sasa ndo nasali.
Pengine labda kuna wadada wako nyumbani wanawaza kufanya kazi hizo, ni kazi ngumu, wanafanya kazi zingine ambazo sio nzuri na pengine zinawapelekea kuingia kwenye matatizo. Wewe kama mdada ambaye unapambana, nikiangalia umri wako ni mdada wa kawaida ambao unapambana, una mizigo mizito kichwani, kila siku unazunguka, unawashauri nini?
Eh, kwa kweli hizo kazi wanazozifanya kwanza hazimpendezi Mungu, cha pili na pia wenyewe wanajihatarisha maisha yao. Eh, sio nzuri. Yaani afadhali kama amekosa kazi atafute biashara yoyote, hata abebe tu karanga azunguke. Eh.
Azunguke huko, yani atapata tu, sababu Mungu yupo. Riziki atapata tu, hata kama apate kidogo hicho hicho. Usisubiri sijui upate 20,000 umeifanyia kazi, yani Mungu ambaye hajampendeza.
Okay, ni kushukuru sana, Mungu akubariki na kazi yako pia.
Amina.
Okay, shukrani sana.